46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yakielekea ukingoni kabisa. Kwa sasa tunachokifanya si kazi yetu ni moja tu, kukuletea wadau wakubwa ambao wameshiriki katika maonesho haya na kuona kile ambacho kimefanyika katika tathmini yao, nini kinafanyika, lakini a way forward, matarajio yao ni nini. Sasa kwa wakati huu tutazungumza hapa na Emmanuel Kazimoto, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya DOWELEF. Atatuambia kampuni hii inajihusisha hasa na nini. Ndio kwanza ataanza kutuambia kwa hilo kwanza. Kazimoto, kwanza hongereni kwa mafanikio hasa kushiriki katika Sabasaba.
DOWELEF ni kampuni ya wazawa iliyosajiliwa toka mwaka 2003. Kazi yetu kubwa ni kuondosha shehena za mizigo bandarini na kuzisafirisha kupeleka nchi jirani za zinazotuzunguka Tanzania kama Kongo, Zambia, Rwanda, Burundi, Malawi na kadhalika. Kazi yetu kubwa ni kama nilivyokueleza, ni ya kuondosha mizigo. Tunashukuru pia kwa kupata nafasi ya kushiriki pamoja na serikali katika kuingia kwenye maonyesho ya Sabasaba, na tumeshukuru sana kwa kauli mbiu nzuri ambayo imetolewa na mamlaka ya viwanja vya Sabasaba, TanTrade. Kauli mbiu ya Tanzania ni sehemu sahihi kwa uwekezaji. Ni kauli nzuri na tungependa sana serikali na watu wote washiriki kwenye kauli hii.
Na matarajio yenu ni nini sasa baada ya kuridhika na kauli hii kibiashara sasa na kiuwekezaji?
Ya kauli yetu ni kwamba serikali na wadau wake wote ingeruhusu sasa biashara ifanyike. Ni kweli Tanzania ni sehemu sahihi hasa kwa biashara yetu ya clearing na transportation logistics ni sehemu sahihi sana. Kwanza Mungu ametuweka sehemu nzuri sana kijiografia kwamba tumezungukwa na nchi ambazo hazina bandari, lakini pia Tanzania ni nchi kubwa yenye population sasa nafikiri tunaenda karibu milioni 68 70 kama sensa yetu itakavyotuambia baadaye. Ni sehemu yenye soko kubwa na soko linazungukwa na nchi hizi zote zinazunguka Tanzania. Tunakaribisha sana watu wa Tanzania waone na wageni waone namna gani wanaweza kuwekeza Tanzania. Tanzania ni sehemu sahihi kwa sababu kwanza ni sehemu ya amani, kuna peace and security ya kutosha. La pili ni nchi yenye fursa kubwa za kiuwekezaji, tukianzia fursa za madini, utalii, usafirishaji wa aina yote, kilimo, ufugaji, kila sehemu ambayo ni sehemu ambayo inaonekana ni sehemu sahihi. Mtu yeyote anayekuja Tanzania hakuna anayetamani kuondoka. Lakini pia kwa kuwa Tanzania sasa ni gateway ya hizi nchi nyingine zinazotuzunguka kama Rwanda, Kongo, Burundi, Zambia, ni sehemu ya kupitisha mizigo yao. Kwa hiyo naona ni sehemu sahihi kabisa. Tunaishukuru serikali kwa kweli kwa hatua inazochukua, kwa mfano ya kuimarisha miundombinu. Tunaona jinsi ambavyo serikali inajenga reli, inajenga barabara, inapanua bandari. Kwa jinsi ambavyo serikali inapanua viwanja vya ndege, ni sehemu ni chachu kubwa ya ukuaji wa uchumi na kukaribisha wawekezaji kwa ajili ya kuja kuwekeza Tanzania.
Ili muendelee kukua zaidi, mnadhani nini kifanyike?
Ya, ningependa serikali na ifanye vitu vifuatavyo. Kwanza, iachie uchumi ukue, kwa sababu serikali inafanya regulation na inatengeneza policy. Policy zetu kweli zichochee ukuaji wa uchumi. Pale ambapo mamlaka hizi za serikali kwenye kipindi ambacho inakuwa kihivi, uchumi unakuwa kihivi, zisiendelee kubana sana kwenye hizi taasisi za binafsi. Kwa kawaida private sector ndio inaendesha uchumi na serikali ina regulate private sector. Pale ambapo serikali inaachia private sector iendeshe uchumi, ikiwaachia uhuru wa kutokuwabana sana kwenye masuala ya kodi, kwenye masuala ya compliances zisiwe kubwa sana, itasaidia watu kuwa creative. Watu wakiwa creative, kwa sababu watu binafsi ndio wanaofikiri na kukuza biashara. Jinsi ambavyo watu wanapokuwa creative, jinsi ambavyo tax base inaongezeka, jinsi ambavyo ajira zitaongezeka. Kwa hiyo serikali ikiruhusu kipindi ambacho uchumi unakuwa hivi, ikaruhusu watu wawe creative, wazalishe biashara nyingi nyingi, watu wabuni na kufanya biashara nyingi nyingi, hiyo itakuwa namba moja kwa ajili ya kusaidia. Swala la pili ni mitaji. Kuna uhaba sana wa mitaji. Watu wanaweza kuwa na vitu vya kufanya, lakini mitaji inakuwa sio kwamba haipo. Benki kuziamini sekta binafsi inakuwa ni ngumu sana. Masharti yaliyowekwa, riba zilizowekwa za benki, bonds, securities inakuwa ni ngumu sana kwa wafanyabiashara wadogo wa kizawa kufanya. Tungependa sana benki iangalie namna na serikali iangalie namna kuloa standard za ili Watanzania waweze kukopesheka waendeshe uchumi.
Kingine ambacho ningependa kifanyike ni kwamba serikali inafanya miradi mingi na sehemu yetu imekuwa sehemu kubwa ya biashara, lakini ukiangalia kwa undani wazawa hawafanyi hizi biashara. Tungependa sana wazawa wafanye hizi biashara. Serikali ingeweka namna pekee ya kuwalinda wazawa kwenye ili waweze kuwa sehemu ya hizi biashara. Kuna sera serikali wanaita nani, local content. Local content kwa kweli nimeona baadhi ya maeneo tu imekuwa ni sehemu tu watu wameisema, lakini hakuna practice ya local content. Bado tunaona tu wageni wanakuja kufanya biashara ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya. Tunafanya miradi mikubwa sana kwa fedha za wananchi, za walipa kodi, lakini zile fedha zinaenda tena nje kwa sababu wageni ndio wanakuja kuwekeza huku nchini, wanachukua zile fedha. Tumeomba wimbi kubwa la watu kutoka Asia, kutoka watu wanakuja kuwekeza Tanzania, lakini hawaji kuwekeza, wanakuja tu kuchukua resources zilizoko hapa. Kwa hiyo tungeomba serikali ifanye juhudi za makusudi kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wazawa ili wazawa washiriki kwenye uchumi. Kumbuka wazawa wataajiri wa Tanzania, faida watakayopata itatumika Tanzania, watawekeza Tanzania. Lakini ukiwaondoa wazawa wakianza kushindwa kuwekeza, basi hata kama nchi ikikuwa namna gani, ule uwekezaji unakuwa sio wa nchini. Baadaye wataondoka wazawa, nani wataacha kila kitu kiko hapo. Kwa hiyo ningeona serikali ijitahidi sana kwenye kufanya nani private sector ikue.
Kwa kumalizia tu kwa kifupi tu kwa sekunde kadhaa, unazungumziaje sasa mmenufaikaje na maonyesho haya ya Sabasaba?
Ya, maonyesho yametunufaisha kweli kwa sababu tumefanya marketing, watu wametutembelea, tumeweza kuonyesha huduma zetu, tumeona huduma za watu wengine pia wameleta huduma nyingi, watu wanazionyesha. Tunajaribu kukopi yale mazuri tuliochukua kwa wenzetu, na sisi tunajaribu kuboresha yale ya kwetu kupitia kwa haya maonyesho. Tumejifunza mambo mengi, tumepata connections nyingi na tumepata uelewa wa biashara inavyotakiwa ifanyike zaidi. Kwa hiyo tunafikiri maonyesho yana faida kwetu.
Asante mkurugenzi.
Asante.